Guys, hope mko fiti, mko freshi manzee, na leo nimekuja hapa kama kawa kama dawa. Leo hata kama sina furaha zaidi, lakini at least wadau nimewambia niwapeleke na rada, nisiwaache mkiwa hang. Leo mtaniona blackout, sitaki kuona sitaki pande yenye kuna mwangaza au sio? Aha, ina noma. So wadau, so iko hivi. Leo manzee, mishoni imekuwa tu freshi kama kawaida. Aha, lakini hapo mbeleni, hapo mbele mambo ijaenda mzuri. Yes, wadau tuanze hivi. Finally simu imepatikana. Simu ambayo Kachura alikuwa ameficha, simu imepatikana. Na simu mahali ambapo imepatikana, Kachura hayuko peke yake. Kachura anasaidiwa na watu wengi zaidi. Wacha niwaambie wadau, Kachura anasaidiwa na watu wengi zaidi. Ingekuwa Kachura ako peke yake, huwezi niambie simu anaweza toka naye stenje. So watu wengi wanajua mahali hizo simu, yani venye hizo simu zinaingia. Na venye tu Kachura alisema, hiyo simu kuna watu wengi sana wanajua. Mimi nakubaliana na Kachura kabisa. Unajua hizi blame games za kujifanya hatujui chenye tuna assume inaweza kuwa Kachura anamaanisha. Na Kachura kuna kitu anasemanga na kuja inafanyika baadaye. Kachura hii kitu ameishi kushinda aki-insist akisema watu wengi sana wanahusika kwa hii maneno, mpaka wakubwa kwa serikali. But ikakuwa ni kama Dci huwa anafanya nini? Anaona tu Kachura ni kuongea anaongea. But definitely wadau tumekuja tukuona some of the things Kachura huwa anaongea zinakuanga ni ukweli. Usinisumbue please, sawa? Unasikia press? Na utoke juu, chini. Utaanguka ya huko. Simama hapo usitoke hapo basi. Yes. So Kachura mahali imefika sasa inafaa asikizwe kwa umakini. Na nikisema asikizwe kwa umakini nasema hivi. Kachura point anatoa inafaa Dci ainote chini. Inafaa kila point yenye Kachura anatoa Dci anainote chini. Hapo mbeleni itakuja kutusaidia na itakuja kureveal mambo nyingi sana. Mmeona ile vita Benten na Kachura wamewekelewa. Imekasirisha Kachura kiasi kwamba Kachura ameamua kufungua siri zote. Kachura aliamua sasa wacha aongee kila kitu bila kuficha. Akaamua aseme kila kitu bila, yani hakuna kitu anawaficha. So wakati Kachura amefichua siri naye afisa George akakasirika. Pia akaamua aje hata yeye wacha atoboe siri. So hao watu wamekuwa wakisetiana. Sitaki kelele. Acha kelele. Wenyewe wamekuwa wakisetiana. So imefika pahali sasa, as in hii kitu imekuwa complication. Manzi hata leo nimechanganyikiwa, mnaona venye imehappen kwa Samaritan. As in mambo tu ni mingi, mambo tu ni mingi. We are not okay. By the way guys, we are not okay. You guys should know that we are not okay. Yes. Na nikisema hivyo, na wacha kelele. Ukisema hivyo, wadau, nikisema we are not okay, Kachura amekuja akatolewa simu mahali alikuwa amefichwa. So kama simu ilikuwa imefichwa hapo, kumaanisha polisi wengi sana wako mahusiano. Sasa hii huwezi Dci Godfrey Fire trust polisi yote, hata kama ni afisa Deno, by which afisa Deno at least it's proven anaweza kuwa ako sawa. Na nikisema ako sawa ni kwa sababu angekuwa kuna makosa Dci huyu Afande George angesema. Lakini Afande George hakuna kitu amesema. Wadau, mnasikia? Afande George angekuwa amemseti pia yeye, kwa sababu Afande George mahali alifika aliona atakufa na ngori peke yake. Akaamua atataja kila msee mwenye amehusika kwa hii maneno. Lakini sasa unacheki amemaliza kutaja wasee wote na hajamtaja. That shows kuna uwezekano afisa Deno ako chonjo wadau. Now, issue yangu hata yuko kwa afisa Deno ama nini ama nini. Now the thing is, Kachura kuna maneno ametaja na narudia tena nikisema, amesema kuna watu wakubwa sana wamehusika na hii maneno. Now sasa issue ni, unajua kama Kachura kwa hii maneno yake imesimamiwa na watu wakubwa, ya Liz ndio itakosa kusimamiwa na watu wakubwa? Ya Kachura imesimamiwa na watu wakubwa hapo ndani. Je, ya Liz ndio itakosa kusimamiwa na watu wakubwa? Ya Liz ndio itakosa kusimamiwa na watu wakubwa? Hiyo tu ni ishara tosha ya Liz ndio imesimamiwa na watu wakubwa zaidi. Kwa sababu Liz mambo yake, kesi yake inazidi kikua ngumu, eh? Inazidi kikua ngumu kabisa. Juzi tumeona Liz akatoweka. Benten akashikwa. Tunajaribu kugather information tuone Benten naye atatoa siri gani ako nazo. Benten tunataka naye atufichulie mambo yenye anajua. Mnaona huko ndani vita. Kachura anapepetwa, Benten anapigwa. Au si mpaka wameamua kuongea ukweli mahali imefika. Mnacheki mpaka zile vitu za yenye Samaritan ziliibiwa za studio.
Yaani hakuna msee alikuwa na doubt zinaweza kuwa nizo ziko tu pale, hata tuziangalie. Kumbe hizo vitu ni nini? Ni zile ziliibiwa kwa studio. Yaani kila pahali enemies wako. Yaani huyo ofisa anapatikana vitu ambazo zilikuwa za studio. Wanzi. Na hizi vitu niko sure zililetwa hapo wakati ambapo ilionekana magaidi wakishikwa wanachekiwa nyumba zao, wakaona afisa hawezi kuja kuangaliwa. So wakaona wafanye nini? Waseme wakapatia afisa George ndio vitu zake zikuje kujulikana. Sasa afisa George amepatikana hizo vitu, na hizo vitu zimepelekwa police station kwa sababu obvious hawezi ruhusu ziendelee kukaa hapa ama mpatie Samaritan kwanza kama uchunguzi hujafanyika yote. Hata kama zimeandikwa Samaritan, uchunguzi lazima ikamilike. Uchunguzi lazima ikamilike kabisa. So wadau, tuseme it was a mission successful kwa upande huo, but kwa upande huo sasa wa Samaritan it was mission unsuccessful. Pale bosi alianza kucomplain about headache na kuenda hapo mbele kidogo kinyume na matarajio yetu, akiwa na drive akalemewa kabisa. Na nakumbuka alikuwa ameniitisha story na nini, story na dawa za kichwa. Akaniuliza kama kwa gari kulibaki na dawa za kichwa, na mimi kwa gari nilikuwa najua kuna dawa za kichwa, na place tulikuwa manze kupata duka ya kununua hizi painkiller ilikuwa ni hard sana. Manze tu kujua hii kitu ni serious, tu kujua ni serious hiyo kiwango, mpaka to the time imefika, imefanyika nini? Bosi amezirai. So I was like, manze leo kwani ilikuwa maswara gani? Yani ni nini ilitendeka tu, yani imeamua mambo imeenda mrama after tumemaliza shughuli. Simu imepatikana Kachura. Yaani Kachura alikuwa ameseti simu kwa Babolingo. Mahali huwezi shuku. Mimi nasikia cameraman anafukuzwa. Anafukuzwa nje. Kumbe anatolewa, kumbe inafaa Kachura atolewe nini? Atolewe simu kwa Mabolingo manze. Ina msee ameiseti, ilibidi Dci waanze kubonyeza hizo mabolingo ndio aongee. Unajua mwanaume ukimbonyeza hizo bolingo lazima aongee. So alibonyezwa bonyezwa hata kama ni gaidi hizo lazima afeel. Mahali imefika ikabidi afanye nini? Aseme mahali ziko. Na hapo ndio simu ikapatikana na akakubali amekuwa akicommunicate akiwa ndani. So wadau, tuko na hard way to go, tuko na long way to go. If hivyo ndio situation iko, mimi naweza sema saa hii tuko na long way to go. Si kurahisi, si vile nilikuwa nafikiria ni kurahisi. Na nikisema hivyo namaanisha hivi. Police wako engaged na hii maneno. Liza amemwaga hongo kila pahali. Saa hii place zote tunaenda ni kama Liza anajua. Na ndio maana pale kwa live alikuwa na kiburi akisema tutajua hatujui. Na akisema tutajua hatujui, alikuwa anajua chenye anamaanisha. Alikuwa anamaanisha polisi wamemcover. Wamemcover kabisa. So hata sisi mahali tuko saa hii tuko na wasiwasi wadau, lakini tupatane hapo saa 4 ya usiku tuongelee history na Samaritan, sitaiongelea saa hii. Waambie subscribe. Waambie subscribe.
Subscribe.
Mwambie subscribe.
Huh?
Waambie usichungulie. Mwambie subscribe.
Subscribe.
Subscribe, sema subscribe. Sema subscribe.
Subscribe.
Sema subscribe ya mwisho. Sema subscribe.
Subscribe.
Subscribe. Sema subscribe.
Chuchu.
Sema subscribe.
Subscribe.
Wadau msubscribe, msubscribe, wacha tutapatana masaa 4 usiku tutabonga mob. Make sure like the video, na kama ni mgeni na wakumbusha tena msubscribe. Yes, wadau tuona nini?